Habari yako?
How are you?
Habari ya nyumbani?
How is home?
Usilie tena.
Don't cry again.
Usilie tena. Usiumie tena.
Don't be broken.
Usichoke tena.
Don't get tired again.
Hivi Mungu akiamua kukutumia kama chombo chake,
When God decides to use you as his vessel, are you ready?
uko tayari? Lakini umenyanyasika sana.
But you're in great
Eh? Umenyanyasika mno. Mno.
You're in great pain.
Umetupwa kama takataka.
You are thrown like a trash.
Yaani wamemfanya kile walichokiweza, wamehakikisha ni takataka wakamtupilia mbali.
They have done all that they could do and they have thrown her out.
Sasa kikwazo ni kile alichofanyiwa.
Now the obstacle is what she's done unto.
Usilie.
Don't cry.
Usilie, usilie, usilie. Sema roho wa uhai
Say the spirit of life
Roho wa uhai
jidhihirishe ndani ya maisha yangu
jidhihirishe ndani ya maisha yangu
manifest in my life
ili nimtukuze Kristo.
ili
so as I can
My Lord.
nimtukuze Kristo.
glorify Christ.
Usilie mwanangu. Roho wa Mungu ananiambia
The Spirit of God is telling me, despite all,
pamoja na yote uwe tayari kuanzia dakika hii.
be ready from this minute.
Yeah? Kwa sababu yote waliokufanyia umeyabeba ndani.
Because all that they have done unto you, have carried it.
Mara nyingi umetamani kufa.
Most of the time you have desired to die.
Nyingi. Umetumia mpaka vitu ambavyo hukutazamia kwenye maisha nitatumia.
You have used things even you didn't because you have seen yourself as a trash.
Yote hayo kwa sababu umejiona takataka. Lakini Yesu
But Jesus, while she was seated there, I saw light on her forehead.
wakati anaketi hapa, nimeona nuru inayong'aa kwenye kifua chake.
Amen.
Na Yesu ananiambia, mwambie awe tayari kujiondoa kwenye hali aliyofanyiwa,
And Jesus is tell her to be ready to remove herself from the situation that she is in.
kwa sababu ni wakati wako wa nuru.
Because it's your time.
Na utabadilika kama utatii, utabadilishwa kwa namna ambayo
If you'll obey, you'll be transformed in the level that
wao wenyewe watashangaa ni fulani ama, kwa sababu majina yote mabaya kuhusu huyu mtoto wanayo.
they will be amused to so and so all. Because all evil names concerning her, they carry it.
Najua naongea na nani. Wanamjua.
They know her.
Kitabu chako kiko mbele yangu.
Your book is before me.
Sema Roho wa Bwana nisaidie.
Say the Spirit of God help me.
Lakini Yesu anampenda sana.
Amen.
Jesus loves us so.
Na hichi kitabu cha historia mbaya leo namwachia Yesu msalabani.
And this book of bad history, today I leave it unto Jesus on the cross.
Unanielewa vizuri eh?
You understand?
Namwachia Yesu msalabani.
I leave it to Jesus on the cross.
Jitie nguvu katika Bwana.
Encourage yourself in the Lord.
Kabla sijaondoka nitakushika mkono.
And I will,
Sawa? Na popote utakapokuwa, mkono wa Baba ulio pamoja na mimi utakuwa na wewe.
wherever you be, the hand that is with me will be with you.
Umenielewa vizuri eh?
You understand me good?
So, nenda kamwambie Mungu, niko tayari kujisamehe, kwa sababu umefika sehemu ukajichukia.
Go and tell God, I am ready to forgive myself.
Yaani hivi mnanielewa nasema nini?
Do you understand what I say?
Yaani amefika sehemu akajichukia, akaanza kuishi maisha ya ajabu ya ovyo, wacha nife.
It got to the point that you hate yourself and you started living a mysterious life. Let me die.
Nenda kamwambia Yesu, uliniumba kama chombo cha thamani, ninaomba unisamehe, niko tayari kupokea thamani ya maisha yangu.
Go and tell Jesus, you have created me as a precious vessel. Forgive me. I am ready to receive the value of my life.
Sawa eh? Alafu kishamaliza njoo kaa kwenye nafasi yako.
And when you're done, come and sit.
Go. Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Celebrate Jesus with the
Ya.